Kidogo nishatoa jasho.
Kenya, Kalonzo ameungana na Ruto. Utamu wa maisha. Tuendelee mheshimiwa.
Asante sana Mr. Speaker. Ukiniangalia nimetoka mbali, nilikuwa na warakati yangu wa kutafuta tafuta kitu kaingia kwa simu yangu king. Nikadhani pesa imeingia, kumbe Stephen Kalonzo Musyoka ameungana na William Samoei Ruto. So jue Wakamba, Wakamba, Wakamba,
Kenya, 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 Kenya imeisha bwana.
Musyoka.
Wakamba, kuna Musyoka hapa, kuna Mwende hapa. Basi tulisema Kenya kuna wenyewe.
Nzioki.
Wakamba sasa mmejua Kenya kuna wenyewe. Next ni Wakisii.
Bye.
Wakisii
Matiang'i.
saa yote tarajia breaking news juu tusidanganyane. Wakisii mulitoa Raila mbio na tukanyamaza. Ni mambo mingi hatukuwa tunataka. Wakisii hatutaki mambo mingi juu I think kila mtu anaumia. Kwenye Jaluo anaumia, ndio Mkisii pia anaumia. Wakenya nataka mkumbuke 207 28 venye watu waliuliwa, watu walikufa juu ya mambo ya ukabila na ujinga mingi. Sasa Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto, na najua hata Raila akiungana na Ruto hakuna benefit yenye tunapata, but tunafurahia tu Raila ameungana na Ruto tu.
Eyawa.
So si ati wewe uweke tegemeo ati sasa Raila ameungana na Ruto maisha itarudi chini. Uongo. Amuka asubuhi,
Enda mjengo.
enda tafute mjengo. Hiyo almost 1 hour. Kuna siku nilikuwa naenda nyumbani nikapita mpaka Eldoret. Nilikuwa nadhani Eldoret unga ni shilingi 8. Nikasema basi nataka nikitoka Nakuru nipige tu pop mpaka Eldoret. Nilijua nilikuwa na shilingi 18, sijui ni gunia ngapi? Mbili. Nikapata bei ya unga Nairobi ni ile ile tu. So kuna kitu yenye iko hapa na ningependa kuambia raia mwenye ako chini kama mimi, bro, hii Kenya kuna wenyewe, na venye unasema hii Kenya kuna wenyewe, kuna watu wa wewe mtu akiwa juu umemshikilia, hatimaye akiwa juu hii huko asifanye nini?
Eyawa.
Asianguke, na wewe mshikilia. Mr. Speaker, sahii honorable baba yetu mwenye tunampenda Raila Amolo Odinga ameyafanya handshake na William Samoei Ruto, wakaandikana. Sisi hatukusoma venye waliandikana, ni hao wanafanya nini, wanajua. Sisi tuliambiwa Kenya iko sawa, na Raila akituambia Kenya iko sawa tunasema tu yes sir. Raila Amolo Odinga ni mwenye hata akikwambia unaona tu almost nyoka inakuuma na unasema tu ni baba, ni ume tu, utaona otherwise. Mr. Speaker, sahii baadhi wa Kenya wanaumia na maisha iko juu, na ukiangalia President William Samoei Ruto anatembea na mimi nadhani penye inafaa Ruto analeta pesa zaidi ni Jacaranda, juu pasta ni mtu moja, na mimi kuna pesa ililetwa hapa ilikuwa sijui ilikuwa milioni ngapi ile siwezi ile ya Catholic ilikuwa
Milioni 5, 5, 5, 5, milioni 5.
Tano akaacha mbili.
milioni 5.
Watu wa Catholic mko na bahati. Mimi Mosi wana sikuwa Nairobi. Na saa hii ile 5 million yenye ya Catholic yenye ilirudishwa tuletewe, tunachukua. Na baba Raila Amolo Odinga, ambia Ruto, baba, ambia Ruto 20 million atuletee hata sisi
Walete hiyo balance.
Jacaranda hapa.
Jacaranda hapa.
Au wajenzi wakuja wachukue.
Ruto hata kama ni mbaya na pesa ya Ruto, kwani hata kama Ruto ni mbaya, pesa ya Ruto pia ni mbaya.
Akimalizana na watu wa tena
Wajenzi wakuje waone.
Hata kama Ruto ni mbaya, pesa ya Ruto sio mbaya.
Yawa.
Na mimi nasema hivi, najua venye naumia ndio hata wewe unaumia. Na tangu wakati wa campaign kila mtu aliuza sera zake. Raila akauza sera zake, Ruto akauza sera zake. Watu wakasema watakutana kwa ballot. Mimi saa zingine nakaanga chini. Hata kama watu atasema Omosh mimi ni mjinga, wacha tu nilikuwa ni mjinga. Saa zingine wewe nakaanga chini angalia sasa venye ilikuwa. Tulikuwa tunazunguka, tunakuwa tunafanya campaign ya Raila Amolo Odinga, tulikuwa tunaambia watu uzuri ya Raila Amolo Odinga. Na kuna watu tu walisema by the way, afadhali William Samoei Ruto kuliko Raila Amolo Odinga.
2027 Bomas kumepangwa.
Kaitwa Raila Amolo Odinga ni mchawi, Raila Amolo Odinga ni mganga.
Yawa. Hajatahiri.
Bana, sisi tulilia na ilikuwa uchungu, ilikuwa uchungu kusino kwa Raila. Juzi pia tukapewa mitihani nyingine, Raila akapewa AU tena bado tukaibiwa.
Yawa.
Hiyo ni uchungu mwingine. Ati tena bado muda kuja kutuambie ati Raila Amolo Odinga tena asimame president 2027. Wewe ni mchawi na inafaa kupelekwa madhara kile kipimo.
Yawa.
Na Raila, baba, tunakupenda lakini
Mar Kalonzo no pok ogoyo.
ni mbaya kwa ground, na Kenya si kuzuri, na William Samoei pia anajua Kenya sio mzuri.
Ni ukweli ya.
So Ruto, wacha tupime na upime zaidi.
Ameacha Gachagua kwa matama.
Ukiona unga inazidi unga, William Samoei Ruto, ukiona
Kalonzo ameacha Gachagua.
Huyo ndio president Gachagua.
unga maji inazidi unga,
Omosh.
sema tu Raila tosa.
Mosh, sema hii maneno ya Kalonzo kuacha Gachagua kwa matama.
So juu mimi najua baba Raila Amolo Odinga hata usimame president 2027
Gachagua kwa matama.
Eh,
Mount Kenya hata kusupport hawatakupigia kura.
Yawa.
Ukweli ya Mungu hawatapiga kura.
Chuki ya kuzaliwa.
Wawezi. Hakuna mtu wa Mount Kenya anataka Raila Amolo Odinga.
Yes.
Na hata saa zingine huwa mkidharau Raila Amolo Odinga. Kusema tu kweli, hii Kenya sasa ingekuwa mahali pabaya. Tulianza na mambo ya Gen Z kwenda maandamano. Ni ya Gen Z kwenda maandamano, ilikuwa William Samoei Ruto afanye nini? Aende nyumbani.
Yawa.
After Ruto kwenda nyumbani, nani alikuwa president?
Kuna Gachagua
Rigathi Gachagua. So Raila Odinga pia kaona kama ingekuwa Gachagua, kama ingekuwa Rigathi Gachagua, ingekuwa jeshi.
na inaongozwa na Kikuyu.
Vitu ngapi? Mbili. Na hata jeshi ikichukua, hata Raila Amolo Odinga ni raia.
Yawa. Kuna
Saa 10 na 12 kila mtu kwa nyumba.
cha kuoa.
Raila akaona Gen Z wanaenda kuovertake William Samoei Ruto, akasema no, heri Kenya ibaki mkono William Samoei Ruto kuliko Rigathi Gachagua.
Yawa.
Mar Kalonzo ne pok ogoyo.
So wewe unasema Raila ni mbaya, angalia tabia ya Rigathi Gachagua.
Ushamba.
Sasa uniambie ati president ya Kenya ni Honorable Rigathi Gachagua.
Yawa.
Raila akaangalia akasema heri Kenya ibaki kwa mkono mzuri, but mimi najua juu watu wengi wataki Ruto.
Yawa.
Hiyo ni ukweli yenye iko.
Watu wataki Ruto. Na itabidi hii nakwambia, upende usimpende, venye wale wengine walimaliza 10 wakaenda, hata Ruto pia hakuna maisha ita change. Hata saa hii tuseme Raila ni president ya Kenya, nakwambia free, maisha bado inakuwa juu hata kushinda ya Ruto.
Hawa.
Venye siku zinaenda, maisha inaendelea kukua juu. Na baba Raila Amolo Odinga, hata wewe tufanyie kitu moja. Sisi pia ni fighter. Ruto akikupea, ukipea jinsi yako, angalia Jacaranda pia tupee sisi.
Yes.
Na hata sisi pia William Samoei Ruto, kama hutatupea pia,
Most do 20 million.
oh, by Monday ama Tuesday tutatangaza msimamo yetu rasmi.
Msimamo Hawa.
Siku gani Mos? Tuesday.
So sisi pia sisi kama watu wa Jacaranda pia tunasema hivi, oh, baba ametembea na Raila Amolo Odinga hajafika Jacaranda pia, Ruto hajafika Jacaranda. So mkuje ama sisi pia tutoe
Ndi.
speech yetu.
Dibute.
Juu hata sisi ni Wakenya.
No siku sudo.
Penye watu wanaumia, hata sisi tunaumia hivyo hivyo tu.
Usiku huo.
Watu wakisikwa tunasikwa, lakini ikifika saa ya keki wengine baba raundi, oh, watu sio wale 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 tu,
No siku.
watu wana change change,
Kweli.
na hakuna kazi Raila. Ruto kama nakupenda ya ukweli, ambia William Samoei Ruto, njana wa watu wangu, pea watu wangu kazi.
Hapo maneno mo.
Point.
Hapo umeongea.
Mavijana hawana kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Siku huo.
Ruto amesema wapeleke mapapers waende wa apply,
Watu wame padi omera. So jana mimi kama mmoja kama 1 hour sikufurahia kitu yenye President William Samoei Ruto alisema jana.
Eh.
Ruto alisema jana ati ataleta kampuni yenye inatengeneza chapati 1 million per day.
Milioni 1.
Hiyo ni kampuni gani? Ya kushika ndege chapo.
William Samoei Ruto, chapati 1 million
Odwenego. Anataka kutua.
inaweza andika watu karibu 500. Hata kama utakuwa unalipa 20,000 kwa mwezi. Kuna wanaume hapa nje.
lakini hajui kupika chapati.
So William Samoei Ruto, usilete mashini ya kutengeneza chapati. Na kama hiyo kazi ya kutengeneza chapati kama lazima itengenezwe Nairobi, peleka Ukambani. Wakama wanajua kutengeneza chapati.
Hawa.
Ukweli ya Mungu ni Mkamba anajua kupika chapati. Ukweli yenye iko. So William Samoei Ruto na Wakamba mjue hii. Nyinyi mnapiga Kalonzo. Kalonzo jana usiku alikuwa na William Samoei Ruto. Penye alisikia pap, Ruto alisema ati analeta kampuni ya kutengeneza chapati. Kalonzo akasikia.
Walijitokeza,
Kalonzo akasikia.
Akaendea chapo
Na mimi nafurahia Kalonzo, umefanya kitu mzuri. Umeona watu wako. Ruto alisema pap mchana ati nitaleta mashini ya kutengeneza,
si unajua ni chakula huko,
analeta mashini ya kutengeneza nini? Chapati.
Kalonzo akaenda.
Kalonzo akasikia. Akampiga simu. Etla,
hata watu wa jela huko mwingi hawana chakula.
Mosi gano bera bera.
Mr. President, oh, nimesikia kitu umeongea lakini imeniguza.
Eh.
Niko na vijana wangu wachapakazi, wajua kukanda, wajua kuweka chumvi kwenye ngano.
kwenye ngano.
So naomba kunyenyekevu, oh, tuungane. Hiyo kazi ya Nairobi kupika chapati ya watu, nipea watu wangu. Kalonzo makofi.
Unakanda hizo na kampuni. Makofi wewe.
Tunaonya Muluya, Jaluo.
Mkisii, Kikuyu mwenye atapatikana kwa mambo ya kupiga chapati kwa Nairobi kama sio Mkamba sel miaka 8.
Hawa.
Kwa nini nasema hii kazi wapewa Wakamba? Mkamba kwao ni hapa tu, hapa nyuma. Kutoka Nairobi hadi kwao ni 40.
40 bob.
Na si lazima aende, kama kuna fare anangoja lori, anaruka juu.
Usiku.
Anafika kwao. Na hata ikipanda ifike 8, haendi. Wanatuomba nyumba hapa. So kwa si kwa baya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Wakamba umepata kazi.
Anatembea mguu alafu anaomba squad.
Na mimi nikaangalia Raila Amolo Odinga pia sisi Wajaluo. Kampuni yetu ya samaki iko Kiambu.
Thika.
Iko Thika. Si Thika bado iko Kiambu yao.
Ndio hiyo.
Iko Kiambu. So tunaomba Raila Amolo Odinga kiu muungano yako na William Samoei Ruto, samaki ni yetu.
Wow.
Yeah, we want
Na sisi ndio tunajua kutengeneza samaki na samaki inavuka boda.
Kumbe ndio kwa maana siku hizi wanakula samaki hivyo kama
So tunasema hivi, Raila Amolo Odinga, by next week samaki ikienda sana isipite Kericho.
hapo.
Kampuni itengenezwe Kericho kirudi mpaka Siaya, isifike Western pia huku tu.
Hawa.
Juu kila mtu kuna kazi yake. Jaluo anajua kutengeneza samaki. Ukweli ni
Mkamba chapo.
Mkamba anajua kutengeneza chapati.
Mluya kuku.
Muluya anajua kukaranga kuku.
Wako hapa.
Mkikuyu anajua kupika viazi tu.
Mokimo.
Kisii miwa, kuchonga miwa.
Kisii ti viazi.